Hizi ni ripoti kutoka hapa Tabora ambapo baada ya vuta ni kuvute na msuguano wa tangu asubuhi, watu wakipambana na watiania na wagombea wakipambana kunadi sera zao ili kuwashawishi wabunge wapige kura. Hatimaye zoezi limekamilika na uchaguzi umekamilika. Matokeo yametangazwa na msimamizi wa uchaguzi huu wa leo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwassa. Amekuja hapa Tabora leo kusimamia uchaguzi wa kutafuta wagombea wa ubunge wa viti maalum ambao wanawakilisha mkoa wa Tabora. Na matokeo yametangazwa ambapo mshindi wa kwanza ni Aziza aliyepata kura takriban 1133 na wa pili ni Mndeme, yeye amepata kura 1011, akifuatiwa na Kainja, Jacqueline Kainja ambaye amepata kura 508. Shilole kapata kura 104 na Mami Baby amepata kura 84. Nikupa nafasi sasa ya kusikia matokeo yakisomwa hapa. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Ndugu wajumbe, naomba sasa nitangaze matokeo ya kazi mlioifanya kama ifuatavyo. Kura zote zilizopigwa zilikuwa kura 1600. Kura zilizoharibika zilikuwa 4, na hizi hazikuharibika, ila wajumbe waligoma kupiga kura, wote waliziacha wazi kura 4, hawakuchagua hata mmoja. Matokeo ya kura zilizokuwa sawasawa yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Rebecca Kashindie amepata kura 17. Ndugu Zahra Michuzi amepata kura 30. Ndugu Mkue Isale amepata kura 84. Ndugu Zena Mohamed Shilole kura 104. Dr. Bayona Kigwangwala kura 269. Ndugu Jacqueline Kainja kura 508. Ndugu Christine Solomon Mndeme kura 1011. Ndugu Aziza Sleyum Ali amepata kura 1133.
Niliye mbele yenu naitwa Aziza Sleim Ali. Waheshimiwa wajumbe, nimebahatika kufanya kazi na nyinyi ndani ya mwaka mmoja na miezi 7 tangu kuteuliwa kwangu. Mnanifahamu utendaji wangu, mnanifahamu ushirikiano wa mimi na nyinyi, na imani mnajua utendaji wangu ni mtu ambaye ninajitoa na kufanya kazi pamoja na nyinyi. Naomba ushirikiano wenu, naomba kura zenu, sintowaangusha. Yale ambayo niliyafanya mwaka mmoja na nusu, na imani nitayaendeleza zaidi ya yale. Naombeni kura zenu.